Spika wa Bunge na Mbunge wa Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson amepiga kura kuchagua uongozi wa mtaa wa Uzunguni A katika kata ya Sisimba jijini Mbeya aliposhiriki uchaguzi wa serikali za mtaa unaofanyika nchini kote leo Novemba 27, 2024. Akizungumza mara baada ya kupiga kura, Dr. Tulia amesema kujitokeza kwa wingi kwa wapiga kura kwenye vituo kunaashiria mwamko wa wananchi katika masuala ya kidemokrasia, akiongeza kuwa watu wanahitaji kuchagua viongozi waliowasikiliza na kuwaelewa juu ya nini watakachokifanya.
Kwanza niseme mimi nimeshapiga kura hapa kwenye kituo chetu ambacho nilikuwa nimejiandikisha, na kwa kweli upigaji kura unaendelea. Kwa hapa watu wengi sana wamepiga kura mapema zaidi. Kwa hivyo kwa sasa hivi watu si wengi, lakini wapo ambao wanaendelea kupiga kura. Na kabla sijaja hapa nimepata nafasi ya kujaribu kuangalia maeneo mengine. Kwa kweli mwitikio ni mkubwa sana kwa hapa Mbeya mjini. Watu wako wanapiga kura na wengi wameenda asubuhi zaidi kuliko sasa. Na nitumie fursa hii kuwaomba Watanzania wengine wote kabla ya muda ule wa kufunga zoezi hili, basi wajitokeze kwa kweli kwenda kupiga kura. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametusaidia kwamba leo sio siku ya kazi, kwa hivyo ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo tuhamasishane kwa kweli, kila mmoja akapige kura, kwa sababu viongozi hawa ambao tunawachagua sasa hivi ni wale ambao wako karibu zaidi na sisi wananchi, na ndio ambao tunawakimbilia kukitokea changamoto yoyote ama ni jambo la maendeleo tunataka kutoa maoni. Tunaanzia kwa wenye viti wa vitongoji, tunaanzia kwa wenye viti wa mitaa, tunaanzia kwa wenye viti wetu wa vijiji, na vivyo hivyo kwa wajumbe wetu. Kwa hiyo ni muhimu sana tukashiriki. Na mimi nimepata nafasi hapa ya kupiga kura kwa mwenyekiti ambaye ninamtaka, na pia nimepiga kura kwa wajumbe wawili ambao wanawakilisha wanawake, na pia nimepiga kura kwa wajumbe watatu ambao wale ni mchanganyiko. Kwa hiyo nimepata nafasi kwa kweli ya kushiriki zoezi hili. Na sasa naamini uongozi tutakaoupata katika huu mtaa wetu wa Uzunguni A utakuwa ni uongozi ambao na mimi nimeshiriki kuchagua. Kwa hivyo kukitokea jambo lolote, manake tutaweza kuwajibisha vizuri. Wakati huo huo, kuwaomba wananchi wawe na utulivu kipindi hiki ambacho tumeshapiga kura, tunaelekea sasa majumbani tukisubiri matokeo, na wengine tunaweza kuendelea sasa na shughuli zingine za kijamii, lakini tuendelee kuwa watulivu wakati tukisubiri matokeo kwa wale watu ambao tumewaamini ama tumewapigia kura. Sasa katika uchaguzi wa kuna kushinda na kushindwa. Sasa mazingira kama haya lazima tuhakikishe kwamba kunakuwa na amani. Yule aliyeshinda manake ndo kapata kura nyingi, na wote tunajua kura huondoa mashindano. Kwa hiyo wakati wa kampeni ulishaisha na sasa tunasubiri viongozi wetu watakaotangazwa siku ya leo. Na pamoja na kuwaomba wananchi wajitokeze, kuwaomba kwamba waendelee kuwa na utulivu, lakini pia niwaombe kwamba wale viongozi watakaochaguliwa basi tuwape ushirikiano katika maeneo yetu ili tuweze kwenda vizuri. Mimi nimepiga kura na nikuhamasishe Mtanzania mwenzangu kwenda kupiga kura.
Mheshimiwa, kando na hayo tuna